Ng'ombe, kuna mtu ameona ndama kachao. Haleluya. Mtoto anaitwa kachao. Ama ni sio jahe, tafadhali shika vizuri maneno yangu. Kuna mtu ameona hiyo sasa, wacha nirudie, sema ameona hiyo. Haya, mwingine haoni nyama, anaona matumbo ndani ya ng'ombe, bado imesimama. Nasema hii ng'ombe ikichinjwa hii, mimi nipewe matumbo. Nasema mimi nipewe tu hiyo ngozi, nikipata hiyo ngozi natengeneza darama. Ama yes, darama si ndio? Ama takushona kiatu, si ndio? Lakini ng'ombe moja, but tumeona vitu tofauti ndani ya kitu kimoja. Mwenye ameona mturaa kiwango chake, na mwenye ameona hiyo ingine gani, maziwa, na mwenye ameona ndama, na mwenye ameona matumbo. Kila mtu kuna level yake ya kuona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona kile ambacho hauna. Praise the Lord. Mungu ni mmoja ndani ya Mungu. Siku ya leo sijui umeangalia nini. Ezekiel 1 verse 1 inasema sema namna gani? Ezekiel 1 verse 1 mpaka 5.
Tunasoma Ezekieli 1 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4, siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu.
Aha. Hapa.
Mstari wa pili. Siku ya 5 ya mwezi, nao ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake mfalme Yehoyakini, neno la Bwana lilimjia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi kwa dhahiri katika
Hebu rudia kwa mwana wa nani?
Mwana wa Buzi.
Mwana wa Buzi. Haleluya. Sio mimi nimesema. Endelea.
Kwa dhahiri katika nchi ya Wakalidayo karibu na mto Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake.
Aha.
Mstari wa 4. Nikaona na tazama, upepo na dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto, ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaarabu.
Aha. Aha.
Katikati ya moto huo ukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vine. Kuonekana kwao kulikuwa hivi, walikuwa na sura ya wanadamu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ati ndani ya mbingu, anasema Ezekieli, nikaona mbingu imefunguka. Nilipoona mbingu imefunguka, kuna kitu aliona. Haleluya.
Amen.
Akaona kiti cha enzi. Siku ya leo mbingu itafunguka. Sijui ni nini unaenda kuona. Inategemea na kuona kwako. Inategemea na kuona kwako. Maana Ezekieli anasema vizuri, mbingu ikafunguka nikaona maono. Kwanza akaona maono, mbingu imefunguka. Ndani ya mbingu akaona kiti cha enzi cha Mungu. Mbingu inafunguka leo kwa ibada hii. Wakati inafunguka, inategemea kuona kwako ni nini unaona, maana kile utakachokiona ndicho utakachobeba.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nikawa mahali na nikasikia kuna swala ilikuwa imefukuzwa na watu sehemu za Kinangop na huko. Bwana sasa.
Amen.
Na ilipokuwa imekimbizwa sana, wang'ambo hii wakimbiza ikawashinda, ikavuka mto kenda ng'ambo ile ingine. Sababu the more inazidi kukimbia inazidi kuchoka.
Haleluya. So ilipofika ng'ambo ile ingine ikawa imechoka. Watu waliigawanya nyama ikiangalia, kabla ikufe ilikuwa imeona tayari matumbo yake, sababu kila mtu alikuwa ameona nini atachukua mahali pale. Kuna malikuwa ameona tayari. Kuna kitu hamjasema. Unapoangalia ng'ombe wengine hawajasema kuona kichwa juu ya kuchemsha supu.
Hata mkia juu ya kupanguza vumbi.
Good. So kuna kila mtu kuna kile unaona. Haleluya.
Amen.
Mimi sijui unaona nini. Tumeona hata kuna mtu anaangalia ng'ombe, anaangalia mkia, anaangalia mkia. Haleluya. Nikikata hiyo tu, nikipewa hiyo tu, tapanguza vumbi nayo kwa nyumba. Ndani ya Mungu unaona nini? Kwa ibada siku ya leo, mbingu ikifunguka, ni nini wewe unaona Mungu akupatie? Haleluya. Nini unaona Mungu akupatie? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambapo wewe unaona maono madogo ama unaona mtura, haleluya. Kuna mtu anaona hizo ng'ombe zikuwe nyingi zaidi, haleluya.
Amen.
Si Mungu awasaidie mpokee revelation. Ndio tunapoomba kile utakachokiona ukichukua siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Tunaweza waisha hapa maombi sisi sote vizuri, lakini kuna mtu anaambia Mungu, Baba, ukinipatia tu ngiri 1 500. Eh? Mwingine anaambia Mungu, ukinipea milioni 5. Ameziona hizo. Mwingine saizi anaona pesa sikukuu. Haleluya. Ndani ya Mungu yeye anaona tu vinaweza viatu vya watoto na nini na chakula. Haleluya. Kuna mwingine haoni hiyo, anaona zaidi ya hiyo, na unajua kile unaona ndicho utapatiwa. Haleluya. So inategemea kuona kwako. Ukiona vitu duni, unaweza beba Mungu kwa kiwango ambacho wewe unaona, ukadhania Mungu anakuanga hivyo. Hapana. Haleluya.
Amen.
Unaweza beba Mungu kwa vitu ndogo sana na ukaona kwamba Mungu anaweza kuniaminia kweli. Sikukuu hii kweli Mungu anaweza kuniaminia pesa ya kwenda, hata kuna mtu anaaminia fare ya kwenda wapi? Ushago, si ndio? Yaani ndani ya Mungu unaona tu fare peke yake. Mungu atakupatia fare. Kuna pia naaminia gari. Haleluya.
Amen.
Anasema ninaona Mungu akinipatia V8. Haleluya. Hawa watu wote wanaona ndani ya Mungu mmoja, lakini inategemea na uwezo wa kuona. So hata yule anaaminia fare ataipata. Haleluya. Yule anaaminia school fees ataipata, na hata yule anaaminia gari pia ataipata. Inategemea ya kwamba unaona nini. Tayari ng'ombe iko hapo, so kila mtu aone vizuri. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa saizi ukiuliza, tuko date 20, oh, hatujafika 25 by the way. Tuko
10. 10.
10. Sikukuu ya kwanza ni lini?
Tuesday.
Tuesday, si ndio? Si kuna mtu mpaka ameanza kujihurumia mapema hata kabla ifike. Ameona tayari kumetoka fulani amefail, fulani ameniacha. Yaani tayari ameanza kufa hata kabla ifike. Ameanza kuona kushindwa ndani ya Mungu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri utazame Mungu vizuri. Tazama Mungu na macho ya imani. Kuna watu wakitazama Mungu wanaona upako wa kuponya kansa, wanaona miujiza, wanaona magari, wanaona mashamba, wanaona manyumba kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mtu anatazama Mungu, anamwambia Mungu tu leo nikula sapa, nitakushukuru. Sababu kiwango chake cha kuangalia Mungu kiko duni sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na ndio Bible nasema ya kwamba wamjuao Mungu wao wanakuanga strong, wanakuanga na nguvu, sababu wanamjua huyu Mungu ni mpana, anaweza nipatia. Kama alipatia fulani eka 5, anaweza kunipea eka 10, sababu napomtazama kwa upana wake, kwa ukubwa wake, hivyo ndivyo ataniweka. Tazama Mungu vizuri, fahamu Mungu vizuri. Bwana asifiwe sana. Nikuulize saa hizi, ukienda kuelezea Mungu wako mbele za maadui zako ama mbele ya watu wa dunia, utamwelezea aje? Utamwelezea aje? Unajua, tukisimamisha wewe hapa tukwambie utuelezee about kuhusu baba yako ama mama yako, tatuambia na kuanga hivi, akikasirika, akipata kikombe hapo atakugonga naye. Utaelezea vizuri kabisa kuhusu your mother, kuhusu your father. Hallelujah. Na ukienda kuelezea Mungu hauelezei vizuri, sababu haumjui. Haumjui. Hallelujah.
Amen.
Unaenda kusema kwamba ni Mungu wa kung'ang'ana because, hallelujah, haujamjua vizuri. Baba ama mama yako mumeishi na yeye, umejua hasira zake, umejua furaha yake, ndio sababu namwelezea, sababu namjua. Na wewe kaa na Mungu pia vizuri. Unapoelezea Mungu, unaelezea Mungu vizuri. Shadrach, Meshach, Abednego angeelezea Mungu machoni pa watu, angewaambia huyu Mungu hata ndani ya moto tuliingia na hatukuchomeka, sababu tulimjua yeye ni zaidi ya moto. Haleluya! Fahamu Mungu wako vizuri, hata wakati maadui watainua kinyume chako, wakuja kwa njia moja, Daudi akasema watakimbia. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wanaweza elezea shetani vizuri. Haleluya. Wanaweza jua penye shetani anapitia, lakini hawajajua penye Mungu anapitia kwa maisha yao. Bwana asifiwe sana. Nami nimekuja leo nikufungue macho ya kiroho uweze kuona Mungu vizuri na ufahamu Mungu, uanze kuimba wimbo wa Mungu. Kumfahamu Mungu ni jambo la muhimu, ni jambo la muhimu. Kukawa wakati mmoja nikasikia story mahali ya kwamba watu wakawa wanasafiri kupitia ndege, ikaleta shida na huko angani. Sasa watu wanapiga duru bila kufa, lakini kuna mtoto mahali pale, huyo mtoto anacheka, anacheka tu. Alafu ndege ilipotua chini, akamuuliza, mbona ulikuwa unacheka na sisi tunaona kifo? Akawaambia ni kwa sababu my dad ndiye alikuwa pilot na ninamjuaga dadi yangu, mambo kama haya ashindwaki. So mtoto alikuwa na ujasiri wakati wengine wanapiga nduru, wanasema kumeharibika, yeye anajua ya kwamba yule ameshika hiyo steering, I know him, namjua vizuri, yeye hawezi let it down, yeye ataokoa maisha yetu. Haleluya! Elewa Mungu vizuri kwa maisha yako, elewa Mungu vizuri kwa maisha yako. Kama ni mwana rais unatishwa na mchawi, hujajua Mungu vizuri. Haleluya! Mchawi anapaswa utishe yeye. Bwana akiangalia watoto wako wanagonjeka, na wewe muangalie okoke. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana mchawi anapaa kwa anga, na wewe pia maombi yako yapae kwa anga. Haleluya! Sio kila wakati tutakuwa nasema ya kwamba oh, shetani akuja akafanya. Nataka kusikia Mungu amekuja kwako akafanya nini? Anzeni kuleta habari ya kwamba God, Mungu amekuja kwangu, amenitendea, amenitetea. Nilikuwa sina pesa akanipatia, nilikuwa naona aibu akaniondolea aibu.
Lakini ukitaka Mungu utajitafutilia Mungu kwa magoti na katika neno lake, na ukipata Mungu umepata vyote. Yeye ana control dunia mzima. Mjue Mungu vizuri, tamani kumjua Mungu wako. Haleluya, haleluya. Watu kama Elisha walienda wapi? Elisha walienda wapi? Waliotishia manabii wa Baali, wanaambia manabii wa Baali, mimi ni mmoja peke yangu, nabii wa Mungu. Manabii wa Baali kwa 400. Haleluya. Lakini siwaogopi, sababu I know my God. Akaambia manabii wa Baali ya kwamba anzeni nyinyi kutoa dhabihu zenu, mwanze kuita Mungu wenu, alafu baadaye nami niite Mungu wangu. Na alikuwa sure ya kwamba Mungu wake akimwita anakujanga. Wewe ni ukisimamishwa hapa na mchai kutoka Tanganyika, Tanganyika mahali wapi? Asimamishwe hapo na mwambiwe kwamba mpime Mungu. Haleluya. Akiachilia sukari zake hivyo. Unajua ni vibaya sana kuona Mkristo ambaye tunaamini hapa anaanza kai ni kama anapigwa shock. Unaambiwa, unasema uko na Mungu ndio. Wacha tuwe kama mchawi. Na wewe usimame hapa. Pimaneni power. Wamjua Mungu wao watabaki kuwa strong. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usitoroke kwa maeneo, usitoroke kwa maisha yako, usitoroke watu. Toroka, ambia shetani akutoroke. Shetani akutoroke. Sema shetani hama. Asema kwa ujasiri, mwambie hama. Ninamjua Mungu. Mungu ni moto ulao. Ewe shetani, hauna mamlaka juu ya maisha yangu. Twanga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Mfahamu Mungu vizuri. Jifunze kumjua Mungu vizuri. Fanya masomo ya kuelewa Mungu. Kuna watu wakiambiwa tuchore hapa Mungu, tuweke hapa blackboard. Haleluya. Na tuambiwe kila mtu akuja hapa achore Mungu. Utashangaa huko. Utashangaa. Haleluya. Wachore Mungu na wachore shetani. Kuna mtu atachora shetani akiwa na muscles na pembe. Nani kwamba anakuanga na pembe? Bado sikule ng'ombe. Hata ng'ombe ukiangalia ndani ya ng'ombe kuna pembe pia. Haleluya. Kuna mtu atachora hapa shetani akiwa na muscles, akiwa na mikuki. Labda akichora Mungu, anachora Yesu akiwa amebebwa hivi na mama. Sasa tukuuliza mtoto mdogo katikati ya hawa, nani ako na nguvu hapo? Atakuonesha nani? Hamjashika hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, tukiambiwa tuchore hapa Mungu, tuchore Mungu hapa, kila mtu akuja hapa achore Mungu, tuone picha ya Mungu wako na uchore shetani. Nasema hivi, kuna watu watachora hapa shetani akiwa na muscles na pembe, na achore Jesus katoto kamebebwa na Maria, alafu kwamba chagua nani ako na nguvu, nani ako na nguvu kulingana na binadamu. Tutaanza kuona huyo jamaa ni giant vile amechorwa. Haleluya. Shetani ndio kitu kadogo sana. By the way, Mungu hawezi toshea hapa. By the way, hawezi chora Mungu. Mungu ai atatoshea wapi sasa? Kama miguu iko duniani na kichwa iko na huko juu, utamchora aje? Wewe fahamu yule Mungu wako vizuri, elewa Mungu wako vizuri. Mnaweza shinda mkisema kwamba Mungu wa Danieli Mungu wa Shadrach. Daniel alifahamu Mungu. Daniel alikuwa anamjua Mungu, ndiye aliambia mfalme Belshaza, hata kama unanitupa kwa tundu la simba ni sawa, mredi wacha niingie huko, sababu namjua Mungu vizuri. Atashona vinywa vya simba because namjua. Haleluya. Shadrach wanaambia Nebukadneza, ndio, ongeza moto makali, wacha tuingie, Mungu wetu atajulikana mahali pale. Nasema leo Mungu wako ajulikane, Mungu wako ajulikane. Haleluya. Na uanze kutafuta Mungu mkubwa, wachana Mungu kadogo ndani yako, tafuta Mungu mkubwa. Haleluya. Sasa Mungu huyu anaweza, Waisraeli walipokuwa hawajamjua Mungu, wakasema huyu Mungu atakupatia nyama na wako jangwani. Yaani wanaona Mungu na kiasi ya kupewa nyama, eh? Wanaona Mungu na nini? Kupewa nyama. Mpaka Mungu akakasirika, akaambia Musa, wanasema nini hawa? Wacha niwaoneshe ya kwamba hiyo sio kitu kwangu. Akawanyeshea nyama, walikula mpaka zikatokea kwa mapua, sababu wameona nyama tu. Haleluya! Mungu ni mpana zaidi ya hiyo. Haleluya! Wakati unatazama ndani ya Mungu, unaona sikukuu ya 25 ndio utapata chakula na nini. Kuna mwingine anatazama ndani ya Mungu, anaanza kuona amelipa school fees yote Januari. Haleluya! Mwaka mzima amemaliza. Yaani inategemea unaona nini, unaona nini. Sasa tuko na sikukuu nawaambia msherekee, nawaambia mpate pesa, nawaambia mkule sana leo unataka, na usipitishe kiasi, na ukijua Januari tunaingia kutafuta Bwana. Haleluya! Fasting hiyo nataka nikwambie ukweli mapema. Haleluya! Lakini kwambie, wakati wewe unafurahia hivyo, furaha yangu hapa kile naona ndani ya Mungu, ikiwa naweza sherekea kama tumeweka mabati hivi kanisa hili. Sasa kuona kwetu hakuwezi toshana. Ha? Wakati unapata 100,000 unafikiri mpaka Dubai. Haleluya. Kuna mtu sema wewe Mungu, hata ukinipea milioni 2 bado ni hesabu zangu zote za kazi yako, hata yangu ijapatikana huko ndani, kulingana na vision na vile nakuona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Panua kuona Mungu ndani yako, macho yako kiroho yaone Mungu mkubwa. Kuna wakati ambapo nilikuwa naona Mungu, wacha sikuambia testimony wao unipatiangi zako. Najua nyinyi hamnipatiangi testimony zenu. Si nyinyi mlitoka mbinguni? Mlitoka mbinguni, si ndio? Eh? Hata nyinyi ni wa humu tu. Mlizaliwa tu hapa hapa, si ndio? So kila mtu ako na ushuhuda, testimony ya kwamba ndio nifike hapa, kuna penye nimepita ndio nikafika. Haleluya. Napokuhubiria kutazama Mungu, kuna kiwango nilikuwa natazama nayo Mungu wakati huo, na nilipotazama Mungu hivyo, maisha yangu yalikuwa kiwango kingine cha kuhurumiwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Juu kama saa hizi si eti niko na pesa, haleluya, lakini najua Mungu atanipatia nyingi, but niko na peace, haleluya, na ninajua hata tukiweka kama maono ya milioni 5 itafanyika, sababu zitakuja vile tunavyomtazama, haleluya. Lakini kuna wakati ambapo saa hizi ningekuwa nasumbuka, oh my God, sasa hata sikukuu na nini. So lazima kwanza tuanze kuona zaidi hapo. Sasa kuna mtu hapa anasumbuliwa na mambo ya school fees next year, na vile masomo ya imekuja jamani, si mnaijua tu vile imekuja na gharama ingine ya kiwango cha juu. Haleluya. Lakini kuna mtu asumbuki na hiyo sababu hajafikia hapo.
Anasumbuliwa na 25. Atakula nini? Kuna mwingine ameenda kusumbuliwa na next year. Lakini kwa hiyo yote, fungua macho utazame Mungu vizuri. Ukimjua Mungu kwa upana wake, hii mengine yote itakuwa chini ya miguu yako, itakuwa chini ya miguu yako. Bwana asifiwe sana. Wangapi mnaogopa hapa wachawi? Oh, ni wewe tu. Kuna mwingine anaogopa mchawi hapa? Wenye wanaogopanga wachawi. Unaogopa mchawi zaidi. Haleluya. Naomba kuanzia leo upokee macho ya kiroho, uanze kumtazama Mungu jinsi alivyo mkuu, na unapoona upana wake, mchawi atayeyuka kama kando. Haleluya. Sometimes tunasema unaogopa mpaka Mungu anajiuliza, na huyu ananijua kweli? Sasa wakati useme for instance, umepatiwa bodyguard, utembee na yeye na ako na bunduki, alafu uone kamkora kanakuja na panga, unapaswa kukimbia? So unaambia huyo mkora, "We angusha hapo panga, angusha hapo, inua mkono haraka." Haleluya. Wakati unakimbia mchawi, bodyguard wako ni nani? Unatembea na nani? Wakati ambapo unaogopa mapepo, bodyguard wako ni nani? Kama ni Mungu, haupaswi kuogopa. Ni kuambia kwamba surrender, sababu in the name of Jesus nitabomoa mipango zako, nitaharibu plani zako. Natangaza siku ya leo, wale wote ambao walikuwa wanaona hata hii Disemba, wanaona kuaibika, wanaona kulemewa, ninafungua macho yako ya kiroho, uanze kuona ushindi, uanze kuona baraka, uanze kuona kuinuliwa. Waliongojea waaibike, hautaaibika. Wanaongojea mtoto wako waaibike, hawataaibika. Funguka macho ya kiroho, hata Januari usiogope. Mungu ameshughulika, watasoma, watamaliza, kwa sababu ya Mungu wetu. Wamjuao Mungu wao wanakuanga strong, sio watu wa kuogopa. Wamfahamu Jehova na nguvu zake, tutashinda. Tumefanywa washindi ndani ya damu yake. Praise the name of living God. Hallelujah. Kuna watu nitabiri nikasema hapa, hata wanafunga mwaka wakiwa na vitu za watoto za shule zote wamenunua. Na ninangoja testimony hapa. Haleluya. Kwa sababu ninamjua huyu Mungu, hatakuwa mkubwa Januari, hata sasa ni mkubwa. Haleluya. Na yeye hashushwi na kiwango, hashushwi na hali. Ati juu Disemba imefika, ati pesa imepotea, sasa hata watoto watasoma. Natangaza ya kwamba vitabu mtanunua mwaka huu. Haleluya. Hata wengine school fees mtalipa mwaka huu kwa jina la Yesu. Hata kama nimebakia wiki 3, natangaza Mungu wa 11 hour anayefanya miujiza, anayetenda ishara, akuonekanie leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ondoa mawazo ya kuona nitaanza kufikiria mambo ya masomo Januari, na ndio unakuta hata wengine mapepo ingine madharau inaongeza vitabu. Niamunishe. Haleluya. Inafika wakati unafikiri kitabu umenunua saa hizi 200 ama 100, Januari unawekewa 300. Sababu ulichelewa kununua. Haleluya. Unapata Ukizipeleka hata hapo kwa barabara, haleluya, hata mkiuza wote bob, wanaviangalia wanavipita, sababu wamefungwa, wanangojea Januari. Ninawafungua wana rais kwa jina la Yesu. Mambo ya kulia Januari ya kwamba tuna school fees tunaimalizia 2023 kwa jina la Yesu Kristo. Hata yule akuwa amenunua baada ya ibada, pokea hiyo neema, ununue vitabu zote, ulipe school fees. Hii inawezekana. Yule Mungu nawahubiria yeye ni jana, leo, hata milele. Haleluya! Na kujenga bado tunajenga. Huyo ndiye Mungu wetu. Haleluya! So January sio kulia, no. Haleluya! Wacha kuomboleza mapema, wacha roho ya kuomboleza. Yesu ametoka msalabani. Yesu hayuko msalaba tena kuombolezea, ako ndani yako. By the way, anaweza yote akiwa ndani yako. Haleluya! Bwana asifiwe. Wale wote wameamini, ninawatuma kwa maduka, ninaitisha pesa kwa anga kuanzia saa hizi kwa jina la Yesu. Pokeeni in the name of Jesus. Anzeni kujiandaa. Haleluya! Jipangeni mapema. Pesa zimeachiliwa na Mungu, neema ya pesa imeachiliwa. Ayayayayaya, natabiri asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, wewe ambao unanisikiza mahali hapa sasa, neema ya pesa imeachiliwa na wewe pia pokea kwa jina la Yesu. Hakuna kuhangaika, hakuna kuaibika. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Januari tunaingojea juu ya maombi, hatungoji kuimba shua ya Januari. Hiyo wimbo tumeufuta kwa anga yetu mapema, tumeuondoa, tumeuondoa hiyo wimbo tumetoa. Ati Januari kumekauka, hatuwezi tukakula, hatuwezi tukalipa nyumba, hatuwezi tukasomesha watoto. Hiyo tumekataa kwa rais, tumekataa, tumesema no, tumesema no, sababu tumemjua yule aliye upande wetu, yeye ni jana, leo, hata milele. Haleluya! Ona a big God, Mungu mkubwa. Mungu wetu sio maskini. Mungu wetu sio maskini, by the way. Haleluya. Ah. Bwana asifiwe sana. Kuna time inakuja mtapakisha mavieti, munapiga magoti. Na dunia ijue ya kwamba hatumtafuti Mungu juu tuko na shida, ni kwa sababu tunamjua. Kuna majira inakuja, mutalisimamisha hapo na munaenda mbele za Mungu. Hata mlikuangalia nasema sasa hivi mimi sina tabaskeli na siwezi piga magoti. Yule ako na V8 amepiga magoti, anasema ni Mungu anaweza yote. Nakwambia kwamba hata serikali itajua huyu Mungu. Tunatishwa sometimes hata na watu wa dunia sababu ya vitu, na zile vitu wako nazo si eti zinamjua Mungu. Haleluya! Wewe na mali na Mungu umepita mtu wa dunia mara sijui ngapi? Saa ile anapakisha V8, anayesema hana figo, anasumbuliwa hospitalini, wewe unapakisha na unaenda kuabudu Bwana, unasema asante Bwana, umenitoa mbali, nilikuwa natembea miguu, umenipatia nisaidie kukutafuta zaidi, sio kunipeleka hospitali. Pokeeni hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina.
Jina la Yesu, in the name of Jesus. By the way, napomalizia, wakati ambapo tutaanza kuweka hii mabati ya huko juu, naomba in the spirit kuwe na ukamilifu kwa maisha yako. Haleluya! Wakati sifa, sababu najua sifa za rais, hata kwa hiyo ujenzi, hata asiye mtujua atasikia kile Mungu ametenda. Na wewe kwa maisha yako, haleluya, tunapoweka mabati, naona sema ya kwamba hata pesa kulipa gari langu zimetosha sasa, nalidai hata nyumba yako nimeshaweka mabati. Haleluya! Hatutaweka physically tu, tutaweka mpaka spiritually. Tunapofunika ni manyumba zetu tunayafunika, tunapomalizia kutengeneza na nyumba zetu pia zimetengenezwa. Bwana asifiwe sana. So siku mnasikia ni mabati nawekwa na sioni kulingana na imani yangu, bali niko na imani hata kama kuna wiki ngapi zimebakia, wiki ngapi? Mungu ailete hawa. Mungu anakujaga hapo mwisho mwisho, namngojea sasa. Oh Baba, niko malangoni mwako, tunakungojea. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanasherekea, wekuja kuangalia, wanasema matendo ya Mungu. Unapoona hapa, haleluya, unapotazama haya maono ukiwa 2022 sio 2022 ya Mungu. Haleluya. Hata 2023 saa hizi usifikirie ndio Mungu anahesabu pia hivyo. Haleluya. Tayari maono ishakamilika sasa, ishakamilika. Kitu moja nilifanya nikakataa kuitoa mahali pale, na nikufundishe hata kwa maisha yako. Ushike siku ya leo vizuri. Kuna wakati nilikuwa nimeunda bana, nikasikia nitahubiri Injili, nikatafuta kaholi nikaweka. Nikafika mahali nikainukiwa. Haleluya. Wenye wanasema microphone yangu wakati huu ilikuwa inashika kanisa lingine liko hapo. Nikasema haleluya, nikasema basi piga za hapo. Kumbe ile inaitwa nini? Wireless yake ilikuwa ina share huko. Kumbe ilikuwa ni Mungu nitoa. Haleluya. Alikuwa anajua tatoshea huku. Alijua tutatoshea pale. Huku ndipo tutapiga kelele takatifu mpaka Yesu afurahie penye hapo. Sasa nikawa nimeiweka hapo, mimi nikatoka. Nikaambia huyo mimi siitoi hapo. Mimi siwezi funga nipeleke kwa nyumba. Mapepo itanichekelea. Sema amefunga. Nikaiacha hapo na nikaenda. Sasa naye akiangalia anaogopa kuitoa. Iliishi hapo. Bwana asifiwe sana. Mpaka Mungu akanipatia pande hii, nikakuja hapa sasa ikaanza kumwagika yenyewe sababu ya jua. Sio kumaanisha haikufungwa. Kama kuna maono yote umeandika na hata imechelewa, usirarue. Usirarue. Ni ishara ya kuonesha in the spirit bado Mungu wangu hajashindwa. Lakini wakati unaondoa unararua, unamaanisha ya kwamba hata mwenyewe kule ndani umekubali umeshindwa. Sasa ukanaitoa saa hizi, hata nikitoa leo hii, hata kesho, si tayari kimeonekana, si mtoto amezalika, si amezalika. Haleluya! Na achilia hiyo neema ndani yako, na achilia hiyo imani ndani yako. Wacha kuzimwa na watu. Biashara zenu hazitazimwa, nyinyi ndio mtazima za shetani, lakini zenu zitazidi kuwaka, zitazidi kumetameta. Haleluya! So ndio sababu sikuondoa.
Lakini jana nikakuwa hapa juzi, nikasikia kwamba ameniambia kwamba imetimia. So hata nikiondoa na chini hubiria watu wengi. Hata ukiingia ulijiuliza, na kwani kwa nini hawatoi? Leo ninakujibu. Hiyo ndio sababu. Haleluya. Haleluya. Nikafikiria ama tutoe hizi namba 2022 tuweke 23. Nikasikia hapana, ile unafunika. Haleluya. Kuna kitu za kuwa nafunika ndani ya vision. Haleluya. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Bwana amesema amecheleweshwa hapa. Usikufe moyo. Usirarue maono yako. Jaribu, songa mbele. Kuna wakati itaonekana. Kuna wakati itaonekana. Ngojea kadindiro huko. In Jesus name. Bwana asifiwe sana. Ngojea kadindiro. Ngojea malori za kupreach gospel, za kwenda mission. Hallelujah. Na ni zile lori ziko na adabu. Sio ile nyingine ambayo wakati wa kampeni wanakupita hapo na wanakuzima. Inafaa ile ambayo kampeni wafunge zile zao za kampeni za siasa, wakipita penye lori yetu ikihubiri Injili inalazimisha wafunge yao. Usizimwe na ile wanatangazanga, hata mtu ashonewa akipita hapo watu wanamsikia, wanapaswa kusikia wewe. Sasa mimi nikawafundishe sika mnashika. Haleluya. Mimi nawaambia hivi, ndani ya Yesu, wakati kuna mtu atakuwa anaona kakitu kadogo hivi, kama unaona gari, mimi naona chopa ya rais. Haleluya. Ya kuhubiri Injili. Kwani sisi hatuwezi kutua mahali ya crusade. Ni lazima na siasa ndo tunatua. Wakati wanaanza hivyo tunaanza kampeni yetu ya Mungu. Wakienda kule Karatina sisi tunashuka huko kesho. Tukisema madhabahu yote ya shetani tunafagia, tunapaa tena. Haleluya. Sasa kweli tunaweza kuwa na chopa ya kanisa, wewe ukose yako. Panua maono yako, anza kuona Mungu akiwa mkubwa, toa Mungu kiwango chako. Haleluya. Toa Mungu hapo umemweka. Wacha kuaminia Mungu sikukuu peke yake. Nimewaambia vitabu mnunue mwaka huu. Nimewaambia vitu za shule mnunue mwaka huu. Mnapoingia Januari, mnaingia kutafuta Bwana. Haleluya. Oneni Mungu mkubwa. Msione shetani akiwa mkubwa. Shetani mdogo sana. Ni mdogo sana. Kwa mwisho wa Mungu wao. Inua mkono wako. Sema Bwana Yesu. Kuanzia siku ya leo ninatangaza yale yote nilikuwa naogopa, kuanzia sasa sitaogopa tena. Sitaogopa tena. Umenipa uwezo wa kutawala, sio kutawaliwa na shida. Kuanzia leo, enyi wachawi, enyi maroho ya madharau, maroho ya shida, magonjwa, kudunishwa, kucheleweshwa, enyi maroho machafu, hamutanitawala tena. Hamutanitawala tena. Hamutanitawala tena. Ninawatawala leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako, uende mbele za Mungu uambie Bwana, fungua macho yangu niweze kukuona zaidi. Mungu wetu ni mkuu, anastahili sifa zote, anastahili kuabudiwa Yesu. Asante Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Jehova?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Bwana tunasema,
Hakuna kama wewe.
Bwana tunasema,
Bwana wa
Bwana.
Nani kama wewe?
Baba, tunasema
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Umeinuliwa,
Hakuna kama wewe.
umeinuliwa.
Bwana wa mabwana.
Jehova Jireh,
Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Hatujaona
Hakuna kama wewe.
duniani kote.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Umeinuliwa.
Hakuna kama wewe.
Umeinuliwa.
Bwana wa mabwana.
Umeinuliwa.
Hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Hivyo ni kwa Yesu tumwambie Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mwema kwetu, wewe ni kimbilio letu Bwana, wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa Yesu. Haleluya! Yeah. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu Jehova, umeinuliwa, umeinuliwa
Umeinuliwa juu.
mahali hapa,
Umeinuliwa juu.
yeah.
Sana umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa
Baba, umeinuliwa,
Umeinuliwa juu.
umeinuliwa,
Umeinuliwa juu. Sana umeinuliwa
oh, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Fungua kinywa chako mwambie Yesu, fungua macho yangu Bwana ya kiroho yaweze kuona. Nimekuwa nikiona challenge, nimekuwa nikiona mambo yakiwa magumu, lakini kuanzia siku ya leo ninakuomba Bwana, fungua macho yangu ya rohoni nianze kuona. Kuna mtu ataona ya kwamba ninaweza hata shughulikia mambo ambayo ningeshughulikia Januari, naweza kuyashughulikia this year. Ataanza kuona kuwezekana. Sharabaganda bashanda shatabaganda baolia. Ingia kwa maombi, ingia kwa maombi, ingia kwa maombi. Vile utakavyomuona Mungu, kile utakachoona ndani ya Mungu utakipokea tu. Kile utakachokiona ndani ya Bwana utakipokea hicho. Mwambie Bwana leo, nakutazamia wewe, nakutazamia wewe, nakutazamia wewe, nakutazamia wewe. Nini unaona hii Disemba chenye Mungu anakufanyia? Panua maono yako, panua kuona kwako, mwambie Bwana, nimekuwa nikiona maono ya chini tu, vitu ndogo ndogo, sasa ninaanza kuona inawezekana hata mambo makubwa ukayatenda katika maisha yangu. Shakabaganda raboshatabayanda, na achilia neema ya uombezi, achilia neema ya uombezi wakati wa maombi. Hapo ndipo neema zinazalika, hapo ndipo mambo makubwa inafanyika. Bwana, wajaze watu wako, wajaze na ufahamu wa neno, wajaze na ufahamu Bwana, wacha macho ya rohoni kweli ya mashandaba yatiwe nuru leo, yatiwe nuru leo. Waliokuwa wanaona kuaibika waanze kuona ushindi, waanze kuona kufaulu, waanze kuona heshima, waanze kuona baraka. Shakabakandama rabosataraba. Kuna mtu Bwana alikuwa anaona kuaibika.
Mamlaka, Mungu mwenye nguvu zote. Usijali ya kwamba umepitia nini, lakini funga macho uone yule kwa upande wako ni mkubwa sana, ndiye ako na uweza, ndiye anaweza badilisha. Shakarabaganda, oh my Father, endelea kumwambia Bwana na kutazama Mungu wangu, nataka kuona ushindi, nataka kuona ushindi. Kuna jambo tazama, kuna watu wanaaminia Mungu hata upako, wanamwaminia anointing, wanamwaminia favor, wengine wanaaminia Mungu business, wengine wanaaminia Mungu healing. Chochote ambacho utakiona kwa Mungu, hicho ndicho utapokea. Macho yako ya rohoni yaanze kuona mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa. Shakarabaganda, tunabomoa vizuizi, tunakemea wachawi, yale maroho ambayo yamekuwa Bwana yakituzuilia kuona mbali, kuona mbele, tunayateka nyara, tunayaondoa siku ya leo kwa jina la Yesu. Hautavutwa nyuma, hautavutwa nyuma, hautashushwa. Mwambie Bwana Yesu, nijaze Bwana na nguvu zako na neema yako na makusudi yako. Shakarabaganda, endelea kuomba, continue to pray. The more unaomba, ndio milango inafunguka, ndio ishara inapatikana. Umwone Jehova, umwone Bwana hodari wa vita, umwone Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka yote. Asante Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Unaweza Jehova, unaweza mfalme wangu, unaweza kwa ibada ya leo, unaweza kwa ibada ya leo. Ninakuomba Jehova, jidhihirishe mahali hapa, dhihirisha kuwa kwa mahali hapa. Tunakamata Bwana mishale yote ya adui, tunaivunja ile mishale ambayo imetumwa kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana, kwa watoto, kuaibisha Bwana. Kwa hii mwezi tunavunja mishale yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa tunakuomba ukatawale mfalme mwema, ukatawale Bwana, ukatawale Bwana. Tunapoendelea na worship,